Inna alhamdulillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ama baada ya kuamkieni salamu ya watu wa peponi na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya mashara al-ikhwa, wapenzi watukufu, wafuatiliaji wa Maalim Shabani, ama leo, ama siku ya leo tuko Kondoa kwenye kijiji cha Songolo, mkoa wa Dodoma, Kondoa, kijiji cha Songolo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah, kama mnavyoona mazingira yalivyo, nipo na Alhabibi hapa. Mimi leo si mzungumzaji, maana kila siku mmependelea, tunataka Alhabibi atupe kalima kifupi na atatueleza jina lake. Mashallah, atatupa watutumia dakika 5 tu kuelezea vipi watu wanatakiwa wawe na imani na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu yawezekana mtu akaumwa ukamshika tu bismillah Allahu akbar akapoa, sema mna mchawi kama huyu, sawa. Kumbe umetumia maneno ya bismillah, ni jambo kubwa. Bismillah, jina la Allah, shehe muumba mbingu. Wewe unafikiri kazi ya kupona mtu na kuumba mbingu ipi kazi kubwa? Kazi ya kuumba ardhi na kupona kwa mtu ipi kazi kubwa? Ardhi hiyo iko Marekani, iko Dubai, iko wapi, iko wapi? Kazi ya kuleta mvua ikanyesha dunia nzima na kazi ya kupona tu sehemu panapoumwa, ipi kazi kubwa? Unakuja kuona kwamba kuumwa kwa mtu ni kazi ndogo. Naam, alhabibi, asalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, ututambulishe majina yako kamili, alafu then utupe nasaha fupi mtazamaji wetu wa Maalim Shabani Online afaidike kwa safari hii ambayo tumetokea Dar es Salaam mpaka huku kwa jambo maalumu insha Allahu taala. Basi mawili matatu insha Allahu taala kwa mtazamaji wetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Kitura Ali Salum.
Mashaallah.
Leo nitazungumzia kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, nacho ni moyo. Huu moyo Allahu tabaraka wa taala asema qad aflaha man zakkaha, amefaulu alosafisha moyo wake. Amefaulu kwa nini? Utakuwa umefaulu kwa lolote unalolihitaji. Wakad khaba man dasaha, atakuwa amefeli na kuruka utupu yule alochafua moyo wake.
Mandasa.
Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu algalbu mandharullahi subhanahu wa ta'ala, ndo kituo kikuu, moyo ndo kituo kikuu anachotazama Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu na mwingine kuwa na aibu Mwenyezi Mungu kukutazama moyo wako hali ya kuwa umechafuka, hali ya kuwa una mauchafu mausakha mbalimbali. Miongoni mwa uchafu ni kutokuamini maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kama hutoamini maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atazama moyo wako, sijui kama kuna kufaulu. Na innamal muradu bil amali saliha wa amali jawariha tasfiyatul qalbi, makusudio ya kutenda matendo mema ni kusafisha moyo. Moyo wako ili uwe na ladha ni kule kutenda matendo yaliyokuwa mazuri na kuacha yale yaliyokuwa mabaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, leo hapa nimekuonjesha tu kiduchu, lakini insha Allahu taala usitoke hapo, mazuri yanakuja zaidi. Na mimi ndugu yako Maalim Shabani, tukitokea Dar es Salaam tukiwa kwenye ziara fupi maalum insha Allahu taala. Dua zenu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Wa barakatuh.